Muziki wa Tanzania, muziki unaotajwa kuwa na mafanikio sana ndani ya miaka michache ya hivi karibuni. Haikuwa rahisi sana kufika hapa, maana miaka kadhaa tu iliyopita jirani zetu, nazungumzia 254 Kenya plus 256 Uganda, walikuwa vizuri sana na ilikuwa ndoto ya kila msanii wa Bongo kufanya nao kazi ili kupenya katika soko lao. By the way, lakini mapinduzi ya muziki wa Bongo Flava yamekuwa ya kihistoria na kiukweli tunaumiza sana kwa sasa East mpaka West. Recording labels zimekuwa kama kimbilio hivi sasa kwa wasanii wakiamini kwamba ni mikono salama, na zipo ambazo zimefanikiwa kwa ukubwa katika hili, ikiwemo lebo kubwa kabisa ya WCB Wasafi, lebo ambayo mafanikio yake yamesaidia sana kupush game na kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania, lakini ni lebo pia ambayo ni ndoto ya kila msanii mchanga kufika pale akiamini kuwa atakuwa ametimiza ndoto zake kwa namna moja ama nyingine. Lakini si tu wasanii wachanga bali hata walio katika mainstream kuamini kwamba kazi ya ushirikiano na wasanii wa WCB Wasafi ina asilimia kubwa ya kupush kutokana na fanbase kubwa aliyojitengenezea kama team. By the way, kila kilicho na faida hakikosi hasara. WCB kama lebo kubwa imeingia katika changamoto za kibiashara na media mbalimbali nchini, na hii kuifanya kuwa moja kati ya lebo yenye maadui wengi sana ambazo ni media. Hapa nazungumzia TV stations, radio stations, na hii imeenda mbali na kuambukiza baadhi ya online TVs kuacha kabisa kutoa taarifa zao ama kusupport kazi zao. Sitaki kuitaja kama hasara, no, ila acha niite kama changamoto ya kufanya kazi na wasanii wa WCB Wasafi pamoja na faida zake, lakini pia mifano hai ya ngoma za kushirikiana za baadhi ya wasanii zilizoweza kwenda mrama kutokana na fakti hiyo hapo juu. Mimi naitwa Kide the Best, and by the way I got my brother from another mother Ricky tayari kukuletea faida na hizo hasara, tujue inakuwaje. My brother, ni aje?
Yes, yo. E bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media, kama kawa kama dawa, tunakusogezea zile story zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Of course, kitu ambacho Kide umekizungumzia hapo kati, kiukweli kabisa ni moja kati ya swala ambalo watu wengi huwa linawaumiza sana kichwa, faida na changamoto za kufanya kazi na wasanii wa WCB.
Yeah.
Yes, unajua WCB ni lebo kubwa sana ya muziki, hilo halina ubishi ukitaja katika zile top 3 ya lebo kubwa Afrika ambazo zimeweza kutoa wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa, basi lazima utaitaja WCB kutokana na vitu ambavyo wamevifanya, wasanii ambao wanawamanage wamefika sehemu ambayo kiukweli kabisa hakuna msanii ambaye atamani kufika. Tukimwangalia Rayvanny ndiye msanii mwenye BET Tanzania, si ndio? Mwenye BET Awards, kitu ambacho hata Diamond Platnumz mwenyewe hana. Lakini pia Diamond Platnumz ana tuzo mbili za MTV EMA ambazo alizipata. Hakuna msanii yote East Africa alishawahi kupata hizo tuzo mbili, ile moja ambayo alimpola Priyanka Chopra na pamoja na kushinda ile Best African Act, si ndio? So unagundua kabisa kwamba WCB ni lebo ambayo ina wasanii ambao ni wakubwa kuliko wasanii wote East Africa na kati, si ndio? So kuna changamoto pia za kufanya kazi. Siku unasema kwamba chenye faida hakikosi hasara, si ndio? Yes, so kuna changamoto kufanya kazi na wasanii wa Wasafi.
Okay.
So umeelewa? Lakini pia kuna faida za kufanya kazi na wasanii wa Wasafi. Of course ningependa uanze, moja kati ya faida ambayo ya kufanya kazi na wasanii wa Wasafi ni ipi?
By the way, mimi nikitazamia faida kwa haraka haraka, faida ya kwanza ya kufanya kazi na wasanii wa WCB Wasafi Maside nadhani ni kupata mashabiki wapya kutokana na fanbase waliojitengenezea. Yaani ukifanya kazi na msanii wa WCB, fanbase alionayo nawe pia unachukua, unamuibia kidogo mashabiki kutokana kwamba wamejiimarisha wao kama wao. For my side naiona hiyo kwa ukubwa wake.
Of course ni kweli tumeona wasanii wengi sana ambao wamefanya kazi labda na Diamond au na Rayvanny, wawe kutoka nje au ndani ya nchi, tunaona kabisa kwamba wanapata fan base kubwa sana. Mfano wimbo wa Yope ni wimbo tosha ambao unaonyesha kabisa kwamba baada ya Diamond Platnumz kufanya remix ya Yope, wimbo umeweza kufika mbali zaidi, na Innoss'B kila siku anapita kwenye page ya Diamond Platnumz anamshukuru kwamba da bwana bro, shukrani sana. Lakini pia hata yule jamaa wa Zimbabwe aitwa
Ja,
Praiser, si ndio? Rasta mwenzako yule jamaa alimshukuru sana Diamond Platnumz hata kipindi ambacho amepata ile tuzo, kwa tuzo gani kama ya Afrima, kama sio Afrima, yes, kitu kama Afrima hivi alipata, alimshukuru sana Diamond Platnumz kutokana na ile collab ambayo aliifanya, iliweza kumpatia mafanikio ya kuchukua tuzo na kupata fan base mpya. So it means kwamba kufanya kazi na Wasafi moja kwa moja unapata pia na fan base, mashabiki wapya unawapata. Ukiangalia wimbo wa Yope una viewers zaidi ya milioni 60, original wenyewe hujafika, sio ule original kabisa Hujafika, ni wimbo ambao umefika mbali sana. It means Innoss'B sasa hivi ana uhakika akiachia ngoma, Watanzania wengi sana watakuwa wataiangalia hiyo ngoma kwa sababu tayari wameshamfahamu na Diamond Platnumz ameshamfungulia mlango wa mafanikio kwa mashabiki zake pia.
Okay, on top of that, kuongelea kuhusiana na faida ambayo umesema kuhusu Innoss'B, nami naiunganisha na faida yangu ya pili kwenye listi ya faida za kufanya kazi na wasanii wa WCB Wasafi ni kwamba wimbo wako kusambaa na kufikia watu, yani kuwa hit kwa haraka zaidi.
Yes, of course, kwa sababu tukipiga hesabu haraka haraka Diamond Platnumz ana followers zaidi ya milioni 8, si ndio? Kwenye Instagram, si ndio? Ukija Rayvanny, Queen Darleen, sawa, Mbosso, wote hao wana followers wengi sana. Ndio maana hata watu ambao wanasemaga let's say Diamond ananunua viewers au WCB ananunua viewers, sometimes inaleta ukakasi sana kwa sababu ukiangalia fan base ambao wako nayo kwenye mitandao ya kijamii, let's say kwa Diamond Platnumz ana followers milioni 8, hata watu milioni 1 tu wakaangalia video yake ndani ya siku moja, it means ile rekodi ya kuweka ya video yake kutazamwa na watu zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 24 ni ya kawaida tu, umeelewa? Kutokana na fan base ambao yuko nao. So let's say umefanya collab na Diamond Platnumz, ameweka kwenye page yake, si ndio? YouTube Diamond ana subscribers zaidi ya milioni 3, ndio msanii mwenye subscriber wengi kwenye East Africa, lakini pia kwenye bonde la Sahara zima lile hakuna mtu ambaye anampata kwenye swala zima la subscriber, si ndio? Hata kina Wizkid wenyewe hawamfikii, si umeelewa? Ukija kwenye upande wa Instagram yuko vizuri, Twitter yuko vizuri, Facebook yuko vizuri. It means kwamba ana watu wengi ambao wataweza kukusupport. Ukifanya collab na Diamond Platnumz, basi wataisupport watu na team nzima WCB. Let's say ngoma ambayo Meja Kunta amefanya na Lava Lava, si ndio? Unaitwa nini? Unaitwa nini? Kwio, unaitwa Wanga.
Wanga, yeah.
Bwana, ngoma inaitwa Wanga. Mimi najua kama Kwio bana.
Kwio.
Mimi najua Kwio.
Hiyo imenikumbusha ngoma ya Diamond pamoja na Harmonize inaitwa Inama Inama. Baadaye nini ile?
Yeah, inaitwa Inama sijui. Kwangwaru.
Ilikuwa Kongwari, watu wanasema weka Inama Inama.
Kwangwaru, yes.
So
Yeah, so wimbo kama huo ukiangalia sasa hivi umeweza kufika mpaka kwa Swizz Beatz huko na mkewe Alicia Keys wanacheza. Unafikiri leo Meja Kunta angeweza kupata ile connection kirahisi sana hivyo?
yeah, tunapozungumzia sasa WCB.
Yes, wana ile link ya watu, wana watu wengi kwenye mitandao kiasi cha kwamba kazi zako kama kuisupport na kuisambaza inakuwa ni rahisi kuwafikia watu ambao wewe ulitamani wafikie.
Okay, fact yako uliyoongea pia naiunganisha na inanitengenezea sababu ya tatu na faida ya tatu ya kufanya kazi na WCB. Yaani ulivyoelezea, it's a perfect kwamba unapofanya nao basi unapata exposure ama connection za kimataifa.
Yeah, yes, hiyo inaendana hiyo ambayo nimekwambia mara ya kwanza.
Direct.
Connections za kimataifa kama hivyo. Leo hii Swizz Beatz anasikiliza wimbo wa Meja Kunta. Marehemu mstaafu. Umeelewa? Wanasikiliza wimbo wa Meja Kunta. Hiyo ni connection ambayo Meja Kunta angechukua muda mrefu sana kuifikia, si ndio? Lakini leo hii Diamond Platnumz ni mshikaji wake huyu Niliu Swizz Beatz, si ndio? It means Diamond anapoposti wimbo wako kwenye page yake, it means kwamba followers wote milioni 8 wa Diamond Platnumz, kina Wizkid, kina nani wote wanaangalia ule wimbo.
Okay.
So umeelewa? So it means ni connection kubwa na unapata exposure kubwa ambayo isingekuwa rahisi kuifikia. So WCB ndio home of need exposure. Wao wanaweza kupeleka sehemu ambayo wewe ni ngumu kufika. Leo tunaona mtu kama Harmonize anafahamika Nigeria, anafahamika wapi kutoka WCB. Hiyo ni ubishi, si ndio? So ni watu ambao wao ukifanya nao kazi kihalisia kabisa utapata exposure kubwa sana.
Na hapo ndipo tunaposema kwamba ama faida yetu ya nne tunaipata kwamba unapata mashabiki wapya. Hiyo kubali ukatae kwamba unapofanya kazi na wasanii wa WCB na kutengenezea faida yako ya nne kwamba unapata mashabiki wapya. Umeelewa?
Yes, kama hivyo kina mtu kama Swizz Beatz ameshakuwa shabiki mpya, sawa, wa nani? Wa Meja Kunta. So umeelewa? It means kesho anaweza kaona jina Meja Kunta akaangalia tena hata YouTube. So umeelewa? Unaona tufuatilia bana. So umeelewa? So hizo ni faida of course za kutosha za kufanya kazi na WCB, si ndio? Kwenye upande wa hasara sijui zimekaaje hapo. Au bado una faida zingine za ziada?
Yeah, bado na faida moja, lakini wakati unachambua faida ya nne ya kupata mashabiki wapya pia ni kuhusiana na kama ulivyosema wanaosikiza kazi zako, lakini pia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba hamna timu ambayo ina timu mitandaoni kama timu ya WCB Wasafi. So mashabiki wapya pia unawapata katika mitandao ya kijamii na vitu kaa hizo. Faida namba 5 tuifanye kuwa ni urahisi wa kufanya kazi. Yani urahisi wa kufanya kazi. By the way, unavyofahamu timu nzima ya WCB kuna producers, wana studio, umeelewa? Wana video director, kwa hiyo wana Kenny pale, moja one among the best directors Africa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo kunakuwa na urahisi wa kufanya kazi tofauti na ambavyo unaweza kufanya na wasanii wengine, mkaanza kutafuta studio mfanye na nani, producer nani, kwa vitu kama hivyo. So faida ya tano na ya mwisho mimi nahitaji kwamba ni urahisi wa kufanya kazi unapokuwa umeamua kufanya kazi na msanii.
Of course kila msanii wa WCB ana studio yake. Sijui Lava Lava iko vipi, lakini Rayvanny ana studio yake. By that time Harmonize pia alikuwa na studio yake ambayo anaitumia mpaka sasa hivi. Lakini pia Diamond Platnumz ana studio yake, Mbosso, yani wote ni watu ambao wana studio zao. Si umeelewa? Lakini pia kwenye upande wa production labda ya video, WCB wana kampuni yao ya video.
Zoom Extra, si ndio? Director Ken, kiasi cha kwamba hata asubuhi unaweza kumwamsha bwana Ken, tufanye kitu. Umeelewa? So kuna gharama fulani hivi kidogo msanii unaweza ukaziepuka. Najua Diamond Platnumz hawezi kubali kufanya collab na wewe alafu ukashindwa kulipa milioni 2 ya kulipia, let's say unataka kutoa basi milioni 5 ya kufanya video, akakuacha. Atakwambia atamuita bwana Kenny, hebu tujue namna gani ya kufanya mwisho wa siku nani hii ngoma iweze kwenda mbele. So hizo ndio faida za kufanya kazi na WCB, na of course ni lebo ambayo kiukweli kabisa imekuwa na mafanikio ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo, si ndio?
Yeah, ndoto ya wengi.
Lakini pia unajua siku zote chenye faida ikosi hasara, si ndio?
Yep.
Yes, kwenye upande wa hasara hapo imekaje?
Hasara, as I told you, ni moja kati ya timu ambayo ama lebo ambayo imejizolea tuseme changamoto nyingi sana za kibiashara, hususan media na vitu kama hivyo. So hasara ya kwanza kabisa ni nyimbo zako kutokuchezwa kwenye baadhi ya vituo. Nazungumzia radio stations and TV stations na vitu kaa hizo. Lakini pia nilisema ilienda mbali zaidi hadi baadhi ya online TVs hawachapishi taarifa wala kusupport harakati za WCB Wasafi. So unakosa airtime kuanzia kwenye vituo vya redio na TV na vitu kaa hizo.
Yes, hiyo ni moja kati ya hasara ambayo of course wasanii wengi wameweza kukutana nayo, kwa sababu tukiangalia let's say ngoma ya Country Boy watoto ambao alimshirikisha Harmonize. Ile ni hit song, unajua eh? Ile ni hit song wakati Harmonize yupo WCB, lakini ile ngoma haikuchezwa kwenye baadhi ya vituo, kitu ambacho kilisababisha ngoma isiende sana kama ambavyo ingepewa support na media nyingi. Umeelewa? So hiyo ni moja kati ya hasara kubwa sana kufanya kazi na WCB, unajua. Hata kwenye matamasha kuna baadhi ya matamasha, let's say ukiperform Wasafi Festival unashangaa awiti Fiesta. Tusifiche mambo. Fiesta unapata wakati mgumu. Ukienda Fiesta, japokuwa unaweza ukafanya Fiesta WCB ukapata nafasi, Wasafi ukapata nafasi, lakini ukifanya Wasafi Fiesta unapata
Vipi kuhusu mziki mnene pia? Umejisahau kuna mziki mnene.
mziki mnene kiukweli. EFM ni watu ambao wamekuwa tuseme wamekuwa hapo katikati sana, unajua hatuwezi kuwalaumu sana. Wale jamaa wapo katikati. Mimi nasema hapo sio wao wapo katikati. Afu of course wao muziki wao sana sana ni singeli. Muziki mnene bwana ni nyumba ya singeli bwana.
Sasa. I don't know, ulimongelea ngoma kama ambayo umetolea mfano, lakini pia tunakumbuka moja kati ya ngoma ambazo zilitakiwa kuwa hit na kufika mtaani, ngoma ya Vanessa Mdee featuring Rayvanny.
Yes.
By the way, inaitwa Bado, I think.
Yeah, bado.
Umeona? Moja kati ya ngoma kali sana lakini haikufika. Niliwahi kupiga story na wana nikauliza, mnakumbuka ngoma ya mwisho Vanessa kutoa? Kila mtu hafahamu. So hiyo pia ni moja kati ya hasara ambayo inatokea kwa namna moja ama nyingine. Tuangazie hasara ya pili. Sawa eh? Hasara ya pili haitofautiana sana na maelezo yetu kwenye ya kwanza, ni kwamba unatengeneza maadui wapya kutokana na utimu mkubwa uliopo.
Yes. Ukifanya kazi na WCB leo una adui na timu fulani. Huwezi kuwa nao karibu kwa sababu wewe snitch wewe, wa nini wewe? Yeah, hata Director Mo pia ashatoka snitch sehemu. So umeelewa? So kuna muda bana huu timu unataka huu timu uliokuwepo sasa hivi, ushindani tunaita ushindani ambao tunaita utimu pia unasababisha mtu kupata maadui wapya. Let's say wewe upo karibu na Diamond Platnumz, trust me, huwezi kuwa karibu na Alikiba. Tusio waongo.
Yeah, iko wazi, yeah.
Umeelewa? Yaani ukiwa karibu kwa Diamond utakuwa na Diamond. Ukiwa karibu na Alikiba utakuwa kwa Alikiba. Kwa Alikiba.
Lakini kuna mtu amewahi kufanikisha haya yote, Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz.
Huwezi kuchanganya mambo. Nani? Ommy Dimpoz hamna, Ommy Dimpoz. Lakini mwisho wa siku ikatokeaje?
Ommy mwisho wa siku tusonge tusende mbali.
Yaani huwezi ukachanganya mambo. Yaani huo ndio ukweli ambao hufichiki kwamba ukishakuwa huko upo huku. So it means sometimes unapata tu adui bila wewe kutarajia kwa sababu tu upo karibu labda na WCB. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo moja kati ya hasara kufanya kazi na WCB, una create maadui wapya. Sasa kuna mawili, au maadui utaweza kupambana nao utashindwa, kwa sababu kama ukifanya nao collab afu ukamaliza, kesho haupo tena WCB, uko peke yako.
Yeah, uko peke yako.
Utaweza kusimama peke yako? Ndio swali ambalo linakujaga hapo kwa watu ambao wanahitaji kufanya kazi na wasanii wa WCB.
Pazito sana hapo. Mimi naiangalia hasara namba 3 na haitofautiani sana na ambacho tunaendelea kukizungumza. Kujitengenezea mazingira magumu katika kazi zako zinazokuja, yani zinazofuata.
Yes.
Umefanya na WCB, umevimba kwamba nguvu ya mtandao ambayo imekubeba, imekufikisha sehemu fulani. Sasa when it comes to new project inakuwaje?
Changamoto hapo.
Pagumu.
Unaomba interview unachomolewa.
Karpoza anatumiaga tatizo hilo.
Tatizo hilo.
Hatari.
Unaomba interview sehemu unaambiwa kesho utakupa.
Kesho takupa. Kuhusiana na shows pia unakatwa.
Yeah, kwenye shows unakatwa.
Aya, kuna team zile umeona eh? Na mambo kama hayo pia inakusababishia inakuwa tatizo kidogo. Ulikuwa team Kiba, umefanya kazi na team Mondi. Unaporudi sasa umejineutralize kwa katikati.
Snitch wewe, tuita snitch wewe.
Yaani yeah, hapo inakuwa noma sana.
So wasanii wadogo ndio wanapata changamoto sana hapo ya kukua zaidi, wanashindwa kwa sababu ya hiyo changamoto unajua.
Yeah, hiyo inawakwamisha sana, yani mtu anashindwa akae upande upi. By the way, ni moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri pia, lakini changamoto zinakuwepo na faida zake pia ni kubwa. Ndio maana mimi swali langu nilikuwa najiuliza, hii kwa fact ambayo tulikuwa tunaziona, sawa eh?
Kwa namna moja ama nyingine, yani msanii anapoenda kufanya pale kazi, ugumu anaokutana nao at that time ameenda kufanya kazi Afrika tusua. Hatuoni kwamba hiki ndo kipimo kizuri cha ukuaji wa msanii, kufanya kazi na timu ambayo ina changamoto kubwa ambayo inaweza ikamharibia kwenye media, ikamfanyia kila kitu, lakini still akatusua katika ile ngoma. Inawezekana ni kipimo kizuri cha ukuaji wa msanii kama msanii.
Ya, inawezekana. Kuna mawili sasa hapo pia. Unaweza ukatumia kule ukafeli, unaweza ukatumia kule ukafaulu. Umeelewa? So kipimo cha msanii ni ngoma nzuri tu. Inawezekana kwa sababu umekutana, unajua ukifanya kazi na WCB, I'm sure let's say ukawa studio na Rayvanny, basi atakuja Mbosso, atakuja nani. So wale hawezi kutoa, yani kazi ilitoke lazima ipite WCB. Kama mbovu itarudishwa mzee.
Yeah.
Yes, hata kama umetoa hela collab, naamini kabisa unaweza kushangaa unarudishiwa hela yako.
Naamini.
Ya, kwa sababu wanalinda sana brand yao unajua.
Na swali nilijiuliza zaidi kwa kutokana na mfano wa msanii kama Jux. Jux ametoa Sugua, imefanya vizuri sana na kazi iliyofuata pia tumeisupport na imefanya vizuri pia. Ndio maana nikasema kumbe wapo ambao wanaweza wakaingia pale wakafanya ngoma ikawa kali. Na Jux kuna kweli ile ngoma haijapigwa baadhi ya vituo, lakini mtaani imefika.
Imeenda.
Mtaani imefika. So nikawa naona inawezekana ni kipimo kizuri sana kufanya kazi na WCB. From our side, mtazamo wangu naona hivi.
Of course iko hivyo bana. Mimi naitwa Ricky Kisalala, asante kwenda kusanua faida na hasara au changamoto tuziite hivyo za kufanya kazi na wasanii wa WCB. Hapa tunazungumzia Diamond Platnumz, Mbosso, Rayvanny, Queen Darleen, Lava Lava. Hao ni wasanii ambao wapo chini ya WCB. So hizo ni faida na hasara au changamoto za kufanya kazi na wasanii hao. You can drop here your comment. Ipi faida, ipi hasara ya kufanya kazi na wasanii wa WCB? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Of course, Kide bana ndo bye bye hivyo, siwezi kupata nafasi ya kushika mic, pambana na hali yako. Till next time.